Kakuibia nini?
Kaniibia simu yangu na nimempa 10,000, nataka kunipa chenji yangu, nataka chenji yangu, nataka 10,000 yangu, nataka.
Unamwibia mtoto wa kike mpumbavu. Unamwibia mtoto wa kike wewe? Wewe unamwibia mtoto wa kike? Mungu wewe. Mungu nakuwa mwizi.
Kimbie! Tukimbie! Tukimbie basi.
Ya Mungu. Yaani maisha yamekuwa kama kamari. Yaani maisha kama kamari. Unabidi ubawabu. Unaishi vipi, ufanyeje, mambo yaende. Mwana mama ya Mungu katoa nyimbo moja tu. Kuna kajimbo kamoja kwa amekatoa ya Mungu. Viwazi kibao. Nayo kashatoka maisha mazuri. Sasa mimi nasubiri nini? Yaani kaimba kajimbo kale. Hani! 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 Na huyo hapo. Maisha yamekuwa la duniani. What is this? Na mimi kwa nimshauri mke wangu sasa nimpe ushauri. Sometimes tupate la duniani. Ili tuweze kutengeneza maisha yetu ya baadaye. Mama, my dear. Mama Kaiwe.
Oh!
Yeah, baby nangu. Hebu njoo kwanza mwenzako nimepata bunge la wazo. Yeah.
Niambie mmeo.
Haki ya Mungu. Yaani haki ya Mungu, nimepata bunge la wazo.
Wazo gani tena?
Nimefikiria kuna mwanadada mmoja wakati wa nyimbo moja hiyo kali ya Mungu. Nyimbo hiyo moja tu amepata maviewers kibao. Siku moja viewers milioni 3. Nyimbo kijinga jinga dada kaimba. Hani.
Hani!
Hapo sasa.
Hani!
Hani. Ndio hiyo hiyo.
Hani! Hani!
Hani.
Hani!
Umeona ila ubebe nangu ila kwa kweli. Unaona sasa nikasema hata kwa nini na mimi nisimwite mke wangu tukapanga mipango zaidi. Tukafanya maisha yakaendamo tukaishi kama wafalme ndani ya nyumba.
Sasa sikiliza Mzee K. Tuache kuongea sana.
Okay.
Nipe kwanza mpango maana jua linawaka hivi.
Ni kweli ni hivi. Tufanye mpango wa kwenda kuiba pikipiki. Ndio maana yake tufanye mpango wa kwenda kuiba pikipiki. Wewe unakuwa kama chambo. Unakwenda pale kwenye kijiwe cha pikipiki pale, unakwenda pale unajibibisha mtoto wa watu. Jamani habari zenu jamani, boda boda. Bibi jamani naombeni boda boda. Naenda Mchanga Ngongele bisiga kwa bibi si wapi si Charambe. Mimi kumbe nimejificha sehemu ya uchochoro cha. Ukitokea tena nampiga bonge la roba ule anasema jisaidia haja kubwa huyo.
Haki yangu.
Nilipokoma nampiga bonge la roba. Tunaiba pikipiki shwa, mke wangu anapanda kwa nyuma. Ukoma tunauza.
Naona sasa Mzee K unataka kufia kwenye mikono ya wauni.
We.
Wewe unataka kufia kwenye mikono ya wauni. Ah, mume wangu bodaboda umeanza kuiendesha lini?
We mimi mtaalamu we. Mimi mtaalamu, mimi chronic. We hakuna nisichokijua mie. Mie huyu. Wewe hakuna nisichokijua. Wewe unanitambua vizuri wewe. Hey, fanya hivyo.
Kwa hiyo bodaboda tukiba tunauza shilingi ngapi?
Tuuza hata milioni 1 kuna nini?
Kweli.
Habari ndio hiyo. Wewe unakuwa chambo pale kama nilivyokuambia.
Na hivi nilivyo.
Sasa je?
Sasa tunasubiri nini?
Tuondoke sasa let's go media. Habari ndio hiyo.
Sawa.
Mke wangu vipi wewe?
Oya, Jamali.
Wa vipi?
Wewe kama una usingizi ukalale mwanangu.
Hamna da, jani mkopoa mwanangu mpaka saa mishale mishale da. Una uchovu kweli hapa.
Una uchovu sijui una nini, ukalale.
Da, ndo navutavuta hapa mishale.
Utadondosha abiria, si unavuta mishale.
Hamna, mimi mkongwe babu.
Wanangu mnasemaje? Mbona msapoti?
Ah, huyo akalale kutoka saa hizi.
Mimi kitambo.
Eti.
Anasubiria nini? Oa. Si umevuvua mwanetu?
Babu ukalale babu.
Mimi mkorongwa.
Eh? Eti
Mimi
Ukorongo wapi? Kulipa bila
wewe mkono.
nakesha nalala
Hiyo
ukorongo.
naamka.
uzinguaji huo.
Mimi kitambo.
Shauri yako.
Yaani ukishapata hela unaenda kulala.
Mafia.
Watu mshapiga hela bado mnatamani.
Ndio lake hii hapa. Tuondoke.
Oyo.
Habari zenu?
Shwari mambo.
Poa wazima.
Baridi mrembo.
Naona mpo.
Yeah.
Mmetulia.
Karibu.
Njaa kali.
Asante.
Ana.
Umependeza.
Ah, asante na uzuri nao unachangia.
Hilo nalo neno. Mpaka wapi?
Naenda hapo kwa Binyao ila nachagua pikipiki inayoendana na mimi na yenye mziki.
Hapo wewe tuthaminisha.
Tena huku ina muziki.
Wakati wako thaminisha.
Kama kimoyo kinasema hapa vile.
Wapi?
Hapa.
Kamefika hapa. Basi kalia mashine.
Nipenda ya ndugu yangu tena.
Namba imetoka hiyo.
Haya, nafika kwa Binyao shilingi ngapi?
2000 bwana.
Hapa kwa Binyao hapo 2000.
Jamani dadangu na uzuri nao.
Unachangia.
Kalia mashine tuondoke. Ndio maana yake.
Au sio? Haya poa.
Oya nangu. Wanangu. Mashine inatoka hiyo.
Huwa nini?
Shwa.
Upo vizuri.
Naomba chenji yangu kaka, muda unaenda.
Eti?
Alafu mbona simu yangu siioni?
Acha masiara wewe.
Niache masiara nini?
Hiyo pesa umenipa saa ngapi?
Sijakupa 10,000 kabla sijapanda wewe. Wewe unajikuta mwizi eh? Mimi mwenyewe mtoto wa Mbagala kakaangu, naomba chenji yangu. Jamani mwizi!
We dada, we dada, we dada, tuheshimiane ujue. Nipe chenji yangu niondoke.
Ngoja ngoja, unamwibia mtoto wa kike wewe, una hata huruma wewe, unamwibia mtoto.
Nini?
Kakuibia nini?
Kaniibia simu yangu na nimempa 10,000 hataki kunipa chenji yangu. Nataka chenji yangu, nataka 10,000 yangu. Nataka.
Unamwibia mtoto wa kike mpumbavu. Unamwibia mtoto wa kike wewe. Wewe unamwibia mtoto wa kike. Mungu wewe. Unakuwa mwizi.
Kimbie! Tukimbie. Tukimbie. Basi, basi. Fanya haraka.
Tena kwa kweli. Panda kwa kweli. Panda tuondoke.
Fanya haraka na wewe. Fanya haraka mpaka tukutwe.
Yule mzee amenipiga nusu kaputi nini? Maana sielewi, mwili wote umenyongonyea, una uma uma. Jamani, tatizo chombo cha watu nitafanyaje? Haki ya Mungu. Piki piki yenyewe nimekabidhiwa juzi tu, maskini ya Mungu. Leo hii chombo kimeondoka. Nitamwambia nini mwenye chombo mimi jamani?
Oh no.
Maskini ya Mungu. Nimeisha.
Bwana. Mke wangu. Pole sana. Ila wewe mjasiriamali. Kwanza nikupongeze mke wangu. Ila bwana si kiboko. Pikipiki bado mpya hiyo hapo. Uongo, tukimpata mtu hapo tukiuza milioni 2, milioni 1.5 sio mbaya hata milioni.
Unajua nini? Yaani najivunia kuwa na mwanaume kama wewe. Yaani ningekuwa na wanaume wazee lakini wajinga wajinga tu, lakini mimi na mwanaume strong.
Umeona?
Yaani ile kama ningekuwa mwanamke ningesema superwoman.
Ndio.
Ile yenyewe tunasema super nini?
Super nini ile?
Kwa nini wanaume? Wanaume.
Super power sijui.
Ma gentleman.
Mama mimi ni gentleman.
Mume wangu wa gentleman.
Ni gentleman yeye. Yes.
Sasa
Sasa umesikia? Bwana ule mtia ngwara ule bwana mkubwa, nimempiga roba mimi, umemtia ngwara mwanangu na mimi.
afu kalegea.
Bwana mimi nimecheka wewe babu. Wale kile kumzika nicheke. Jamani nyaona kana nyanya kumbe lina lolote.
Lege lege.
Haya tunafanyaje sasa?
Tunaenda kuiuza wapi?
Sasa wakiuza kama ndo sielewi, si tuko kote kote tutembee tembee, si tupige debe sijui kama anavyouza mchicha labda. Tunauza pikipiki. Pikipiki box mdomo wa mamba au
Mimi kuna mtu namjua.
Anano pikipiki.
Ananunua pikipiki tena atanunua kwa hela nzuri sana.
Kweli?
Hii pikipiki afu bado mpya hii.
Wewe bado iko sawa hiyo. Bado bikira kabisa, bado bikira hiyo.
Atanunua kwa hela nzuri.
Okay.
Anaitwa nani huyu?
Wapi?
Yule. Anavaa mawani hivi.
Nani huyo?
Mawani hivi kama mawani yake makubwa makubwa hivi.
Afu alivyoka kama mtu mzima fulani kumbe kijana mdogo.
Ehe, huyo huyo.
Musa mafuta bunduki. Ndio huyo huyo.
Mweusi. Anavaa msuli.
Ndio huyo sio anamuita si nani yule. Twende twende, si unapajua wewe labda, si unapajua kwake au?
Mabonye.
Mabonye.
Mabonye, bosi Mabonye. Bosi Mabonye. Ai Mabonye.
Ngoja Mabonye umempenda au kitu gani? Au kutoka na pikipiki?
Bosi. Sina hela.
Twende basi. Sukuma kwa nyuma. Hebu sukuma kwa nyuma. Ngoja kwanza kidogo.
Taratibu lazima tule kuku.
Yaani hapa sasa tukipiga sana debe kidogo. Oya! Tunauza pikipiki aina ya boxer.
Wewe.
Wewe hapo. Uenda hamna wewe kujua. Umebeba mbali kule nani atajua huko?
Shauri yako.
Ngoja kwanza uende tukapata bosi mwenye hela. Wewe bibi bwana. Okay. Tunauza pikipiki aina ya boxer alafu basi mdomo wa mamba. Ha, mdomo wa mamba. Ana ulimi heno heno. Bei nafuu. Kwanza milioni 5 hata ukitoa 800,000.
La duniani.
Pikipiki. Na upige debe mtoto wa kike.
Pikipiki tunauza. Haina boxer, mdomo wa mamba.
Sema
Shilingi ngapi?
hiyo bei tutapata huko huko twende.
Haya. Tunauza pikipiki, tunauza pikipiki jamani, wale pikipiki, wale pikipiki.
Mdomo wa mamba pikipiki, mdomo wa mamba.
Ushafika bwana wewe.
Kwa Mabonye ndio hapa kumbe.
Ndio hapa nyumba ile pale.
Nyumba hii ni namba 12.
Yenye geti jekundu.
Ndio kwa bosi Mabonye.
Ndio kwa bosi Mabonye. Mabonye bosi.
Mabonye, unauza pikipiki mdomo wa mamba Mabonye.
Bosi Mabonye.
Unauza pikipiki mdomo wa mamba.
Mabonye.
Kwa hapa.
Ndio hapa kwake. Bosi tajiri, yani tunapata hela leo leo.
Wewe Mabonye.
Mabonye bosi tajiri. Njoo njoo njoo.
Kweli. Kwa hiyo bosi Mabonye.
Mabonye. Hapa ni
Hamna baya, sina baya.
Ukifa uozi.
Nikifa siozi.
Na ukioza unuki. Tajiri. Hauna mbambamba. Tajiri.
Sina mambo wewe. Niambie.
Ndio Mabonye. Huyu ndo Mabonye.
Mabonye Mungu bosi.
Kweli Mabonye.
Tajiri.
Huyu vipi huyu?
Huyu ndo mume wangu.
Wewe umeolewa?
Wow. Ndio maana.
Nimeolewa huyu ndo mume wangu, gentleman wangu.
Mbona umeolewa kimya kimya?
Nimeoa ndoa kabisa, bonge la ndoa, watu wamekula mipilao mibwabwa mpaka ameacha.
Nimekosa mimi tu au sio? Niambie shida.
Wewe ndo bosi Mabonye.
Bosi Mabonye, yani gaga Mabonye bosi ndio mimi hapa.
Oh no. Sasa mke wangu umeiona ishi? Ishi imetulia hiyo. Bora msingi. Masuala ya bei na bei. Ngoja kwanza tu haitasimiki. Elewa tunamwambia bei yetu shilingi ngapi. Usijali. Usijali. Mabonye. Bwana mimi na mke wangu tumeshirikiana kununua pikipiki yetu ya.
Ndio. Hii hapa hii.
Katoa hela vikoba, mimi nikatoa hela ya mbilinge mbilinge.
Vizuri. Hayo maendeleo.
Sasa tuko na pikipiki tatuvunja miguu.
Ndio kweli kweli.
Umeona bwana? Tumeona bora hii pikipiki tuiuze tukafungue saluni. Unaona bwana?
Na huyu akifungua saluni anakuwa yuko vizuri.
Sasa la msingi pikipiki bwana mkubwa inauzwa, iko sokoni hiyo. Kama vipi tutie hela tu, tutie kitu kidogo.
Hii hapa.
Wewe tathmini tu mashine mpya kishenzi hiyo.
Kweli haina shida, yaani kwangu haina shida.
Ndio.
Ila nina vigezo vyangu kwanza naangalia. Nikiipenda mimi natoa pesa. Au sio?
Vigezo.
Niangalie.
Tathmini tu niangalie.
Kitu kipya iko bosi Mabonye.
Ana vigezo. Umeona injili imetulia hiyo.
Chenyewe iko Mabonye.
Wewe si mtaalamu anajua huyo.
Mkoja samani.
Oh no.
Mbona kuna alama za nyakati naziona?
Ah, Mabonye bwana, Magendo tutie hela si tuondoke.
Alama nyakati, alama za nyakati, alama za aina gani?
Oje, unajua alama za nyakati, yani mtu akiwa na kitu afu kakiweka alama unajua?
Unamaanisha nini?
Sikiliza, msinichezee picha ujue. Hii pikipiki ni ya kwangu. Sio wewe.
Wewe unatafuta kufa wewe. Wewe mtu wewe upate pikipiki wewe aliwe pikipiki utainunua wewe la kununua pikipiki unaipata wapi? Wewe huyu mteja sio huyo.
Ah, huyu mimi ndo nimefanyaga naye biashara.
Umeelewa?
Sasa sijui kwa nini Mabonye bora niwatia aibu ndugu yangu.
Ya kwake hiyo bibi kaiona ya kwake bibi.
Sikilizeni. Wewe sikiliza tena. Wewe mimi ndo nakujua. Hii pikipiki ni ya kwangu na bodaboda yangu yupo ambaye ananiletea mimi hesabu hii pikipiki.
Huyo mzenguo.
Ah, Mabonye leo
Umenielewa?
Hapa hamna hela.
ananiayusha, Mabonye leo ananiayusha bana.
Tulia, tulia bwana mkubwa.
Hapa hamna hela wewe.
Tulia, tulia.
Tuta ujinga wewe.
Wewe. Oya nitafanya unanijua eh?
Humu hamna kitu.
Ngoja. Tulia, ukitaka ushahidi mimi nampigia bodaboda yangu. Kama sio yangu mimi nawaachia.
Mpigie.
Nimpigie?
Mpigie.
Mpigie. Huyu mwizi wanaonekana huyu.
Ngoja.
Huyu kama sio kibaka huyu atakuwa jambazi huyu. Eti bosi Mabonye, bosi Mabonye wa geke.
Sawa na itajulikana.
Ubebe.
Itajulikana.
Mpigie.
Wenyewe tumepata shida.
Wenyewe tumepagawa na maisha, tumepanga mipango yetu, tumepagawa na maisha hapa
Vipi huyu?
Msubiri.
tuna ujanja ujanja.
Mbona inaita muda mrefu?
Hamna kochooni analisaidia haja kubwa. Mwite.
Kisauti.
Hapa iko basi.
Uko wapi wewe?
Kama vipi? Tunaondoka na bodaboda wetu.
Tuchukue vitu vyetu tuondoke.
Iwe isiwe.
Wewe kama kazi imekushinda niambie.
Hamna hela. Usipe
Hamna kitu.
Sio bodaboda unaaga dei
natafuta lisika.
Oya.
wako hapa unakuwa sumbua sumbua.
Oya. Unatoa hela ama magumashi? Wewe dogo bodaboda ya kwetu hiyo, dai wako.
Uko wapi? Anakuomba nyumbani mara moja.
Unanichukulia dai wako.
Nakuomba fasta tuje kuyamaliza. Na kama kazi imekushinda useme hapa hapa. Sawa.
Vipi?
Anavyojikwamua bado. Yaani analiziba data.
Sasa dakika 0 anafika.
Sasa msasani kwa Makonde. Hii pikipiki ni ya kwetu. Yaani hapo wewe kama bibi kama unanunua nunua, kama hutaki tuachane sisi.
Kununua
Bibi, huyo sio mnunuzi huyo.
Mimi hata sijui kwa nini Mabonye kapatana nini.
Tuachane naye.
Kati ya mimi biashara zangu sinafanya na yeye.
sikilizeni, kununua mimi sio shida, ngoja huyo aje, mimi natoa pesa bila shida, wewe ngoja aje.
Wewe nani?
Bosi.
Sio, tulia kwanza, subiri, subiri kwanza.
Wete
Hebu subiri unipe maelezo vizuri.
Kwa nini pikipiki yangu umempa huyu?
Oh, ngoja kwanza.
Huyu nani?
Wewe sio usali kwa marehemu.
Wewe bodaboda yangu unampa dei wako huyu mtu mzima akiniharibia chombo yangu.
We, dewaka hiyo vipi?
Eh?
Dewaka.
Bosi sio hivyo. Bosi hawezi.
Eh?
Baka namaanisha.
Wewe ulikufa wewe.
Na sasa huyu mzee amenipiga roba mpaka haja kubwa imeanza kunitoka. Kama una maji chooni kule niambie nikajisaidie tu bosi wangu.
Inamaanisha huyu mwizi.
Mwizi huyo.
We, mwizi wapi bwana, simsikilize huyu alifariki dunia huyu kashafariki dunia. Huyu haya maiti anaongea maiti.
Kwa hiyo kumbe ulimuua.
Ndio maana yake.
Sasa akafufuka. Ehe, tuambie tunamfanyaje?
Bosi, siwezi.
Ndio.
Na sisi siwezi.
Huwezi kweli kweli sisi.
Umesikia mzee? Pana option mbili.
Mwambie.
Utuachie mke au tukunyonge.
We. We, umekuachia mke wangu nimemgharamia bei mbaya huyu.
Basi tumuue.
We, nakuachia nini mke?
Hai.
Naogopa kufa.
Aya, mwache pata sasa. Potea wana.
Sogea.
Potea, potea.
Wewe.
Niweke.
Nifanyeje?
Wewe, pita huko.
Nenda kamalizane nao.
Hii ndio dawa ya wezi.